Yaani vitu vingine hivi vya kutumia tu mafuta fulani hivi classic. Sawa.
Mm.
Wewe usijali. Kuna vitu navionaga mtandaoni hivi. Ni kitendo tu cha kuagiza. Hiyo ukipaka mara moja tu.
Eh, wewe mbona unataka kudondoka hapo?
Nini?
Tukidondoka tunadondoka wote.
Acha uoga wewe, udondoke udondoke vipi?
Ndio nimekwambia
Yaani hapa kweli udondoke mimi nishindwe kukudaka, umeona?
unidake, nikidondoka hapo unanidakaje? Kwa mfano wewe bana, acha hizo.
Si hivi nakudaka, umeona?
Mwenzo sitaki kuumia sasa hivi, naweza kuwa na makofi ya mananiliu hapa.
Mm. Ah, sasa wewe si mke wangu mimi bwana, kwani ukiumia kuna shida gani?
Mm.
Yaani hata uwe kilema, mimi ndo nakuuguza wewe, mimi ndo naishi na wewe.
Wewe mimi nikiumia hapa sasa hivi si utanikimbia wewe?
Oh.
Hii.
Nikukimbie?
Kwani usinikimbie? Wanaume mnajulikana nyinyi.
Ah, subutu. Yaani wewe usichokijua wewe, mimi nipo tofauti na wanaume wengine. Eh, I'm different between.
Mm-mm. Kwa sababu mimi ni mzima sasa hivi, ila niumwe hapa nilazwe hospitali siku 2, simjui huyo mimi.
Wewe mimi ningekukuta chongo, sijui ningekukuta una makengeza, ningekukuta kilema, wewe mimi ningekupenda tu.
Mm.
Mm. Umeona? Kwa sababu inaonekana kabisa sisi tuna chemistry.
Mm. Mm.
Sijui umenielewa?
Mm.
Ehe, tumezaliwa kuwa pamoja.
Ah.
Hapo leo hii eti kisa sijui umefanyaje mimi ndo nikukimbie. Subutu. Hamna kitu kama hicho. Alafu sasa umesikia mpenzi wangu?
Mm.
Mimi kuna vitu naviwaza hapa
Vitu gani?
kuhusu tu haya mahusiano yetu.
Mm.
Naona twende stage nyingine, unajua? Sababu tumeshaishi sana, tunakutana tu hivi hivi juu juu. Wanaona yani tuwe rasmi, yani unajua mke na mume.
Kwa unataka kunioa?
Ah.
Jamani. Ah, nimefurahi sana.
Ah.
Unajua hiyo?
Sasa
Mhm.
mimi nataka nikuoe, yaani nikuoe rasmi kabisa harusi, umeona?
Sawa. Mm.
Ehe. Na nyie utaratibu wenu, wewe si ndo unasikilizwa pale home?
Ndio, mimi ndo nisikiliza pale nyumbani.
Anazungumzia kuhusu mahali.
Eh, mimi sina mtoto wa kike. Mtaja mali mimi mwenyewe. Yaani ukija pale kwetu na milioni 5. Mimi unanichukua mchana kweupe. Yaani mchana kweupe naishi na wewe maisha yote mpaka tunakuja kutengana kwenye kufa. Wewe tu tafuta milioni 5 twende kwetu mapema, nampigia na babangu simu. Mama, yaani watu hivyo wanajazana. Naambia jamani mimi naolewa. Kwa sababu nakusikiliza wewe tunaenda lini?
Ah, we mimi hujanielewa. Umeona? Mi we nataka nikuoe, sawa? Alafu nilichosikia kwamba mwanamke si ndo mahali anachagua yeye, yaani wewe unaweza ukachagua msaafu, umeona?
Mhm. Ndio.
Ukataja labda sijui kiasi fulani mi niolewe na huyu, si ndo inapokuwa kwamba wewe ndo mwenye kila kitu.
Mhm. Mhm.
Fanya hivyo, yaani mi pale
Sasa mimi kama mimi hapana, sasa hivi niko serious.
kwamba
Nahitaji shilingi milioni 5 niolewe na wewe Jay.
yaani kwa mimi nikija nikisema huyu mahali yake, wewe ndo unawatajia hivyo wazazi.
Ndio nahitaji milioni 5.
Aha.
Eh.
Ni mimi ujue naye kuoa.
Eh. Ndio ni wewe, nataka milioni 5. Peleka pale kwa babangu na mamangu nichukue.
Upo serious?
Sasa ni sio serious kwa sababu gani? Mimi hata ukija leo mahali nayotaja ndio hiyo.
Milioni 5.
Eh. Wewe unaonaje? Hmm?
Sasa the way tunavyoishi wewe mwenyewe si unaelewa. Ndio maana nikasemaje, wewe kwa kuwa ndo unaamua kila kitu. Yaani amua, yaani unajua hiyo. Au wewe upendi tuishi pamoja?
Jay, maamuzi yangu mimi ndio hayo.
Eh?
Milioni 5. Yaani toka nakuwa naanza kujua mahusiano, mimi nilikuwa nimeshajiwekea. Nikitaka kuolewa, mwanaume atakaye nioa, mali yangu mimi atoe milioni 5 ndo anioe. Kwa hiyo ndio hivyo. Jichange baba, pambana na kazi. Hata kama ukinioa mwakani, lakini wewe tu njoo na milioni 5. Familia yangu ndio itakuelewa. La sivyo hawezi kuelewa kabisa.
Ninavyowajua mimi, ninavyomjua babangu, ninavyomjua mamangu, mashangazi, wajomba, wanagubu. Ndio hivyo.
Yaani wewe unakuwa unaongea vitu yani kama tumekutana leo vile. Kwa hiyo wewe mimi unijui unanijua? Wewe si unanijua mimi? Eh?
Je.
Ah, wewe mimi unanijua unijui? Si unanijua mimi? Sasa wewe vipi unakuwa unaongea kama unaongea na mtu wa njiani, yani umekutana naye njiani tu. Eti mali yangu mimi milioni 5. Milioni 5 hiyo mimi naingia wapi? Yaani hiyo milioni 5 unaitaka wewe, mimi naitoa wapi nikupe wewe? Eh? Kweli wewe mimi nikuwe kwa milioni 5 wewe? Hivi unajua mimi jinsi ninavyoishi? Kwamba wewe kwangu upajui au? Hiyo milioni 5 mimi si ningeenda kuchukua apartment. Eh? Chumba chenyewe kile nachokaa unakiona, godoro lipo chini au vipi bwana? Ndio maana nikasemaje wewe uje tuishi. Umeona? Tunavyoishi huwezi jua kwenye mafanikio ya mwanaume, mwanamke yupo nyuma. Sasa unaanza kuniambia mimi nitafute milioni 5, hiyo milioni 5 mimi si ningekuwa nishafanikiwa muda tu. Yaani nitafute milioni 5 nikupe wewe ili mradi twende tukalale kwenye godoro pale chini, si ndio? Acha mambo ya ajabu bwana wewe.
Nisikilize nikwambie je. Hayo maisha yako sio ya kulala sio kwenye chumba gani kisichokuwa na umeme, sio kulala kwenye godoro, sio kulala kwenye nini.
Ndio unajua kabisa, unajua kama hiyo situation mimi ndo ninayo mimi. Unanitajiaje mimi milioni 5?
Hayo ni maisha kwako wewe. Hayo ni maisha kwako wewe.
Sasa sinaishi na wewe, sinaishi na wewe. Au hayo maisha anaishi nani? Mimi sinataka niishi na wewe, wewe unanitajiaje mimi milioni 5? Kwa hiyo kwamba mimi unaniziaki, si ndio? Kwamba muda wote tunaoishi wewe unakuwa unaishi na mimi kama mdoli, yani unaishi na mimi unanionea huruma tu, si ndio? Au unaishi na mimi kuja kunikomoa? Eh? Una mabwana zako huko, unaishi na mimi kuja kunikomoa tu, uniharibie maisha yangu, si ndio?
Mimi hata sikukomoi. Sikia nikwambie.
Unanitajiaje milioni 5?
Eh?
Wewe kwa nini unitajie mimi milioni 5? Wewe hujui maisha yangu mimi? Wewe hujui kama mimi unga unga mwana? Yaani mimi nitoke huko tulivyoishi vyote, mpenzi wangu wewe, wana kibao wanakujua, eti niende kwenu wewe ndo unisnitch mimi? Huo si usnitch huo? Uwaambie wazazi wako eti yo mimi nataka mahali milioni 5. Kwa nini usitaje 30,000?
Wewe.
Unashtuka nini sasa? Mbona watu wanaolewa na msaafu? Mimi nilivyokuambia hivyo nikaona kabisa mpenzi wangu wewe tunapendana au vipi? Una force nini ile kigetogeto baridi? Unasema basi we baba we leta tu msaafu nioe. Unatoka hapo unakoloma kabisa, unataja kwa nguvu eti milioni 5. Wewe mwanamke wewe milioni 5 unaijua?
Wewe je, wewe. Unioa mimi kwa 30,000 imekuwa gunia la mkaa.
Na hapo unashusha unasema hata 15. Umeona bwana? Wana pale tunajichanga, wewe unakuja geto milioni 5 hiyo tutaitafuta baadaye. Wewe kweli mimi nikupe milioni 5 meli, mbona nakuona nzarau?
Nisikilize nikwambie babangu. Sawa? Kunioa kwa 30,000 mimi haiwezekani. Sijawa gunia la mkaa. Sawa? 30,000 hicho mwenzangu ananunua kiatu cha 30,000 anavaa mguuni. Hiyo 30,000 unataka kunioa nayo mimi. Mwenzangu ananunua kiatu anaweka mguuni. Mwingine anasuka nywele kichwani.
Hiyo elfu thelathini nimeongea tu, sio kama eti mimi labda nina uwezo wa kuja kutoa wewe 30,000. Wewe unanijua kabisa mimi maisha yangu. Sometimes napiga deshi na kula usiku. Au vipi bwana? Siku nzima nashinda njaa. Wewe mwenyewe unaelewa. Hiyo nimeitaja kama mfano, sio kwamba nakupa wewe. Wewe nachobidi useme kwamba bwana, mimi nataka msaafu tu, huyu bwana anichukue. Umeona sehemu ya kuishi siipo, wewe unakuja kunitajia ha?
Hiyo kwangu mimi haiwezekani. Haiwezekani.
Ah, kwa kwamba wewe ulikuwa unanichora mimi maisha yangu.
Ah, mimi nilikuwa sikuchori.
Sasa kama kweli tunapendana, kwa nini usiseme bwana toa je msaafu tu nichukue? Kwa nini unashindwa kusema hivyo?
Mimi mapenzi ya hivi mwenzio si.
Ah, wewe una mapenzi gani sasa?
Milioni 5. Nataka yaani hela nitolee mali ambayo unajua nimetolewa mali ya kushiba, milioni 5 iliyoshiba.
Wewe jiheshimu wewe.
Nikienda kwa mwanaume na kuwa mwanamke kweli. Wewe unataka mimi unitolee 30,000, marafiki zangu watanionaje mtaani mimi?
Jiheshimu wewe.
Au nitachukuliwaje nyumbani?
Rafiki zako wanakuonaje vipi bwana wewe? Kwani mimi marafiki zangu watanionaje? Mimi kabisa natoa milioni 5 nakupa wewe, wakati hali yangu ya maisha yenyewe ile pale unaijua.
Wewe katafute milioni 5, wewe ni mwanaume. Hiyo hela ni ndogo sana. Ingetaka kutoa milioni 10 hata 20.
Milioni 5 ndogo?
Sio ndogo.
Wewe acha masiala wewe mwanamke, acha masiala kabisa. Nakwambia kabisa, wewe kama huwezi kusema bwana nichukue mimi kwa msaafu, basi pandisha kidogo 15,000, 30,000, ambao unajua kabisa nitajichanga na wanangu, tunakuja tunakuchukua unaenda geto.
Nisikilize nikwambie. Nikimtafuta mwanaume aliyekamilika, ananitolea tamali milioni 20.
Au vipi? Sawa, we tafuta wewe mwanaume aliyekamilika. Mimi binafsi,
Tafuta hela wewe, huwezi kunioa kwa 30,000.
afu usinitukane, nakwambia usinitukane wewe.
Ndio nakwambia. Mwanaume mzima hela huna. Unioa kwa 30,000 unanijua mimi wewe?
Nitakuwasha vibao. Nitakuwasha vibao wewe.
Nipige uone.
Wewe unanitukana mimi?
Ndio nakwambia katafute hela.